Jenga nyumba kwa fedha ya dhuluma. Bwana Yesu anakuona, sio kwamba hakuoni. Hakumuona mwanamke. Mimi nina nguvu. Sikiliza nikueleze, hizo nguvu unazozitafuta huko unakozitafuta hazina nguvu. Nguvu ziko kwa Yesu. Kama ni kwa waganga, watu walienda kwa waganga Bwana, hata na mimi nilienda kwa waganga. Kama ni uovu, watu walifanya uovu, hata mimi nilifanya uovu, lakini nasimama mbele yako kumtangaza Kristo kwa sababu nimemthibitisha. Sema amen.
Amen.
Nimemthibitisha Kristo. Sema amen. Na mimi nimemleta Kristo hapa Isike, ili na wewe ukamthibitishe Kristo.
Amen. Amen.
Ukamthibitishe Kristo Yesu anayeokoa.
Hallelujah.
Ukamthibitishe Kristo Yesu aliye Bwana wa mabwana.
Mm.
Ukamthibitishe Kristo Yesu aliyebeba mbingu na nchi. Ukamthibitishe Kristo Yesu aliyeshuka kuzimu na akafufua watu waliokufa wakakaa kuzimu. Huyo ndio Yesu ambaye tumemleta Isike. Yesu ambaye anaweza, Yesu ambaye anatosha, Yesu ambaye alikata kiu ya ukahaba kwa mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alitazama, akasikiliza yale maneno, akasema hapana, sijakutana na kitu cha namna hii. Hakuna mtu alimwambia arudi kule kijijini kwake. Alikimbia akamwacha Yesu mahali pale. Alienda akatangaza injili bila kutumwa. Alienda akatangaza injili bila kutumwa.
Hallelujah.
Wewe hata ukiambiwa useme Bwana asifiwe unaona taabu.
Asante. Mm.
Alienda akatangaza injili bila kuambiwa, kwa sababu alikutana na Bwana wa mabwana.
Hallelujah.
Na mimi nimekuletea Yesu mahali hapa.
Amen. Hallelujah.
Tumekuletea Yesu mtenda miujiza mahali hapa. Tumekuletea Yesu anayeokoa mahali hapa. Tumekuletea Yesu Bwana wa mabwana mahali hapa. Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, ambaye anaweza akakutendea kama alivyomtendea yule mwanamke Msamaria.
Amen. Amen.
Akakimbia mwenyewe akaenda kutangaza injili. Njoo ukutane na Yesu mahali hapa, ili ukatoke mwenyewe kwa miguu yako uende ukaipeleke injili ya Yesu Kristo, ile ambaye ilikutendea wewe muujiza, ile ambaye ilikutana na maisha yako, ile ambaye ilikutana na shida zako, ile ambaye ilibadilisha maisha yako. Mwanamke Msamaria, kitu ambacho nilishangaa, mwanamke Msamaria hakungoja Yesu amalize, aliondoka akakimbia, akaenda akawaambia watu, na hakuogopa ya kwamba sasa naenda kuhubiri injili na hao watu walikuwa wananijua mimi ni kahaba. Hakuogopa hilo, alifika kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Alikutana na Yesu. Wewe ambaye unashindwa hata kusema neno moja kwa ajili ya Mungu, hujakutana na Yesu.
Hallelujah. Amen.
Hujakutana na Yesu.
Hallelujah.
Tumekuletea Yesu mahali hapa, uje ukutane naye katika viwanja hivi, ili utoke mwenyewe, ufunge virago mwenyewe, kukimbia huku na kule, ukawaambia watu, njoo ukamuone aliyekutana na maisha yangu.
Hallelujah. Asante. Hallelujah.
Mimi nimekutana na Yesu. Ukasimame mahali ulipo kama ushuhuda. Mwanamke Msamaria na ukahaba wake alifanyika kuwa ushuhuda, na wewe utafanyika kuwa ushuhuda. Wewe utafanyika kuwa ushuhuda. Wewe utafanyika kuwa ushuhuda mahali popote utakapokuwa umesimama. Mwanamke yule alifanyika ushuhuda, na watu waliondoka kwenye vijiji vile, watu na heshima zao waliokuwa wanamdharau walimsikiliza siku hiyo. Kwa nini? Alikutana na Yesu. Alikutana na Yesu. Jana nilisema ya kwamba siku nakutana na Yesu ataisimamisha heshima yako. Wako watu walikuwa vibaka, wako watu walikuwa walevi, wako watu walikuwa makahaba, lakini siku walikutana na Yesu heshima yao ilisimama, na wakasimama kila mahali, wakaihubiri injili ya kweli. Yesu anakungoja wewe, ndio maana amekujilia mahali hapa. Amekatizia kijiji hiki, amekatizia mji huu, amekuja hapa Isike akiwa katika masafa yake, ili wewe katika wiki hii uweze kukutana naye. Sema amen.
Amen.
Mwanamke Msamaria akapiga kelele katika kijiji kile, na wale watu wakaja mpaka kwa Yesu.
Amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Walipofika pale mahali Yesu yupo, Yesu Kristo aliwahubiria Injili. Wakasikia kile ambacho Yesu alisema, wakasema hapana, haitoshi hapa, twende ukakae kwetu, twende kwetu, twende kwetu, twende kwetu. Na shida kuelewa leo hii sisi tunajiita wa Kristo, eti mtu anaona aibu kubeba Biblia barabarani. Wale waliakaangalia wakasema hapana, twende ukatueleze vizuri, tunatamani tujifunze kutoka kwako. Na walienda na Yesu kwao, wakakaa.
Yesu akawafundisha, na tunamuona yule mwanamke aliweza kuwa ushuhuda katika kijiji chao. Wewe unaweza kufanyika ushuhuda katika kijiji chenu. Wewe unaweza kufanyika ushuhuda katika familia yenu. Wewe unaweza kufanyika ushuhuda katika familia inayokuzunguka na jamii. Jamii wanaweza kuona nini kwako? Wanaweza wakajifunza nini kwako? Kama mimi naitwa Helena ndio naenda kuiba mume wa mtu. Kama mimi ndio naitwa John ndio naenda kuvunja nyumba ya mtu. Jamii inaweza ikajifunza nini kwangu? Lakini wacha leo tukajifunze kwa mwanamke yule Msamaria. Mwanamke yule Msamaria ambaye alikuwa hatamaniki kabisa, lakini mwisho alitamanika kwa sababu alikutana na Yesu. Na mimi nasema ya kwamba kesho ndio tunamaliza mahali hapa, lakini kabla hatujamaliza mahali hapa, nataka uwe umekutana na Yesu. Kuna kanuni za kuishi. Kwa nini kuna kanuni? Kwa sababu wokovu haukuandaliwa hapa duniani. Wokovu umebeba sura ya mbinguni. Wokovu ulianzishiwa mbinguni. Umebeba picha ya mbingu na umebeba tabia ya mbingu. Eneo waliokuwa wanakaa hawa mama, mume wake alikuwa mgonjwa, amelazwa hospitali. Alinipa hiyo taarifa na nilijua, na sikujua kama mume wake ametoka siku hiyo ambayo nilikuwa naenda kwenye fellowship. Nikapita nikamkuta mama amekaa hapo nje anaosha vyombo. Nikamwambia kumbe unakaa hapa? Akasema ndio, na mume wangu ametoka hospitali. Yuko wapi? Yuko hapo. Akasema ngoja nimsalimie. Nilipofika kukaa kuongea naye, nikasikia ndani yangu lazima nihubiri injili ya Kristo mahali hapa. Nikaanza kusema naye habari za Yesu. Nikasema naye habari za Yesu. Nikasema naye habari za Yesu. Wewe umeokoka miaka mingapi na unasema na nani habari za Yesu? Una marafiki wangapi ambao hujawaambia habari za Yesu? Una watu wangapi unakutana nao njiani hujawaambia habari za Yesu? Damu zao Bwana atazitaka mbele yako, kwenye kichwa chako. Nikasema za Yesu. Nikasema naye, nikasema naye. Yule baba alinisikiliza, mwisho akaniambia niache. Mimi navuta sigara, mimi sijui nafanya nini. Akaanza kuorodhesha. Nikamwambia Yesu alikufa kwa ajili ya hizo. Akasema niache, akakataa. Nikasema basi nashukuru, lakini nimesema. Nikaondoka. Nikaenda kwenye fellowship. Nimefika pale nikakuta washaimba sifa, ndio wanaabudu, wamefunga macho, ndio mimi nikaribishwe, ndio nilikuwa naenda kufundisha. Nikaingia, nikakaa kidogo. Nilisikia kama sindano zimewekwa ama misumari imewekwa kwenye kiti. Nasikia nadungwa dungwa. Roho wa Mungu ananiambia ondoka hapa, rudi pale kwa yule baba. Nikasema mbona amekataa? Na hapa saa kuhubiri imefika. Naambiwa ondoka. Hawajamaliza kuabudu wala hawakujua kama hata mimi nilifika hapo. Nikahuyo katoka. Nikarudi pale kwenye ile nyumba. Nikamwambia yule mama, naomba niongee na mume wako tena. Akasema yuko ndani. Nikasema mwambie. Maana saa zile sasa asije akanifukuza. Akaenda akamwambia. Akasema mwambie aje. Nikakaa naye ndani. Saa mara ya pili sikusema naye kwa lugha niliyosema naye mara ya kwanza. Ni lugha ya mamlaka. Roho ya Mungu aliweka kwenye kinywa changu na nikasema naye. Nikasema naye, nikasema naye. Nikiwa katikati naendelea kusema, kumbe lile neno lilikuwa linachoma kama mkuki ndani ya moyo wake. Akaniambia basi mama, inatosha. Inatosha. Akapiga magoti akasema niongoze sala ya toba. Niko tayari kumpokea Yesu. Ni watu wangapi tumewanyima nafasi hiyo?
Haleluya.
Lakini leo sisi tumesafiri kutoka, tumeruka, nimeruka mikoa na mikoa, nimekufuata wewe hapa Isike.
Asante Yesu.
Unaposikia sauti hii, kama ulirudi nyuma kwenye wokovu, rudi kwa Yesu. Na kama hujampa Yesu maisha yako, ni wakati wako wa kuokoka sasa. Nikamwongoza yule baba sala ya toba, na nilivyomaliza na saa 1 usiku ikawa imefika, hakuna kwenda kwa ibada tena. Nikageuza nikarudi nyumbani. Saa 2 usiku yule baba akaugua tena ghafla, kakimbizwa KCMC. Tulikuwa Moshi, kakimbizwa KCMC. Alipofikishwa KCMC saa 3 ya usiku aliaga dunia. Nasema na wewe habari za wokovu ambao ulitengenezewa mbinguni, ulianzishiwa mbinguni kwa kusudi la kutendewa kazi hapa duniani ili uweze kutubeba na kutuingiza katika ufalme.
Haleluya.
Hatukuumbiwa wokovu, hatujatengenezewa wokovu, hatujapewa wokovu, hatujapewa neema ili tuweze kuendelea kuishi katika dhambi. Paulo akasema na Warumi, je, Katika dhambi, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema inatosha. Neema haijatutuma kutenda dhambi. Neema imeachiliwa ili wokovu uweze kutenda kazi kwetu. Yule baba kesho yake asubuhi, wale yule mama kuja kazini sasa, si ana msiba. Mimi nikabaki na hangaika, mimi nikaenda zangu kwenye shughuli zangu. Najua yule mama anakuja. Nilivyorudi nyumbani jioni, ndio baba ananiambia, yule mama amenifuata ofisini akasema mume wake aliaga dunia jana saa 3 usiku. Nililia kilio cha furaha kwa sababu dakika ya mwisho alikutana na Kristo. Nilisema na wewe jana na nikakwambia ya kwamba hatuna garantia ya maisha yetu. Siko hapa kukuogopesha, ila niko hapa kukueleza ukweli. Kama huna taarifa hizo, nilikuambia jana kwamba takwimu zinaonyesha wanaoingia mbinguni ni wachache. La sivyo Yesu asingesema ya kwamba ile njia ni nyembamba. Alisema ile njia ni nyembamba kwa sababu wanaoiona ni wachache. Na hiyo ndio dalili inayoonyesha katika takwimu za kiroho kwamba wanaoingia ni wachache. Wanaoingia katika ile njia pana kubwa wanaoiona kila siku kwamba inafaa kupitika, wanaoenda katika upotovu. Yale ambayo unayoyaona kila siku hapa duniani, naomba microphone niwekee vizuri. Wale wanaoona hiyo njia kila siku iliyopana ni yale maisha ya mteremko ambayo umeyaona kwamba ndio mazuri, ule wepesi na urahisi ambao umeuona unaojitengenezea wewe ili uweze kuishi hapa duniani vizuri. Nasema na wewe ya kwamba wepesi huo ambao unautengeneza wewe, mteremko huo ambao unaotengeneza wewe ili uweze kuishi hapa duniani vizuri, unakuteremsha shimoni. Maana ndio katika ile njia ambayo ni pana. Lakini iko njia ambayo ni nyembamba na wanaoiona ni wachache. Isikilize nikwambie, sio kila mmoja anayesema Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu. Kuna kanuni za kuingia katika ufalme ule. Na nisikilize nikueleze, hautakuwa na mjadala wa kujadiliana na Yesu pale langoni kwamba aseme na wewe na wewe useme na yeye. Hautakutana naye pale langoni, kwa sababu kila kitu nilisema na wewe jana, nikakupa taarifa za mbinguni kwa sehemu chache, nizimalizie leo na niweze kukwambia za kule chini ili uweze kufanya maamuzi. Tulianza na maamuzi, nataka tumalize kesho na maamuzi.
Haleluya. Haleluya.
Mbinguni sio kama duniani. Mbinguni kila kitu kimetengenezwa ni automatic. Kila kitu kimesetiwa ni automatic. Hauna mjadala wa kwenda kujadiliana na Mungu ama Yesu ama malaika kumwambia kwamba kwa sababu nilikuwa na maisha haya ndio nikafanya hayo. Ndio maana nikasema na wewe mwanzo ya kwamba maisha yako ya kesho unayatengeneza leo. Unayatengeneza leo. Na mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Na mtu asikudanganye. Wako watu leo wako kuzimu ambao hukuwategemea. Na mimi nataka nikupe homework ili uweze kuamini hili ninachosema. Kama unaweza kuomba, omba. Muulize Roho Mtakatifu, atakuonyesha na atakwambia ili uweze kuelewa ninachosema ni kitu gani. Hakuna siku nilipata hofu na kutetemeka wakati nilipoona kuzimu inavyomeza watu, mdomo wa kuzimu unavyobeba watu, mdomo wa kuzimu unavyoingiza watu, mdomo wa kuzimu unavyoteremsha watu shimoni. Niliogopa dhambi, nikasema siitaki dhambi, nikaichukia dhambi, nikaiona kama kichefuchefu na kama matapishi.
Haleluya.
Sijakuelewa wewe unaionaje dhambi?
Haleluya.
Sijakuelewa wewe unaichukuliaje dhambi? Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu aliweka dhambi pembeni. Jana tulimuona Paulo kwamba alipokutana na Yesu kila kitu aliweka pembeni na hakugeuka nyuma. Leo tuna mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu hakuangalia tena pembeni, aligeuka na akaanza safari yake moja kwa moja. Tunaye Zakayo, alikuwa mwizi, mdhulumaji, alikuwa anachukua fedha za watu, ni hongo, ni nini, ni dhuluma, vyote akajikusanyia. Lakini siku na yeye alifanya maamuzi ya kupanda juu ya mti. Leo hatutaki Kulipa gharama ya kumpokea Yesu. Nasema na wewe, gharama ulio nayo ni ya kinywa chako kumwambia Yesu, niko mahali hapa. Gharama ulio nayo ni kubeba majuto ndani yako katika ule uovu ambao umekuwa ukiishi nayo. Gharama ulio nayo ni kukataa uovu na kumgeukia Kristo Yesu, ili siku ile ya mwisho uweze kuwa na nafasi na heri. Zakayo hakuwa mjinga. Wakati alipotoa pesa zote akatupa, yamkini katika watu waliokuwa wamewadhulumu wengine labda walikuwa naye pale, lakini kwa sababu alikuwa hajui ni fedha za nani, aliamua akasema, mimi nitapeana maskini, nitapeana, lakini laana hii siitaki. Wewe umelimbikiza mangapi ambayo sio ya kwako? Ni vingapi ambavyo tumekaa navyo ambavyo sio vya kwetu, na tunajua kabisa kwamba hizi ni dhuluma? Lakini hayo yote tumesema kwamba macho ya Yesu, macho ya Mungu yanazunguka, jicho lake linatembea likitafuta, likiangalia haki. Na maisha yako yaweze kubadilika, uweze kuishi katika haki ya Mungu, uweze kuishi katika wema wa Mungu, uweze kuishi katika amri za Mungu, uweze kuishi katika sheria za Mungu, maana siku inakuja ambayo utaondoka peke yako.
Hallelujah.
Hata mimi nayesimama na wewe mahali hapa, hautaniona, utaenda peke yako na mimi nitaenda peke yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Mm. Amen.
Kwa hiyo ni wajibu wangu na jukumu langu kuyatengeneza maisha yangu.
Amen.
Jana tulimuona Paulo akisema sitaki kupiga ngumi hewa na sitaki kuhubiria watu na mimi nibaki. Huyo ni Paulo alisema. Sisi tunasema nini? Sisi tunasema nini? Sitaki nihubirie watu na mimi niwe wa kubaki. Mimi nakazana na mimi katika mwendo wangu nayaangalia yale yampasayo Mungu kuheshimiwa kwayo katika maisha yangu, na mimi nikayatende, ili na mimi nikaipate nafasi ya kuingia katika lango lile, kwa sababu ninafahamu kwamba hakuna atakayeniingiza mahali pale. Nina neema ya kupewa watumishi waweze kuniongoza, kunisaidia, ya kwangu. Kwa hiyo hata nikisema na wewe hivi sasa hivi bado nasubiri maamuzi yako. Mimi siwezi kukupeleka. Mimi nitasema, nitamaliza. Kesho kutwa nitafunga mizigo, nitaenda. Nitakuacha na Yesu ambaye ndio mleta mahali hapa, aliyesema nendeni, nendeni Isike. Mimi nataka niwapande nyinyi kama punda, nifikisheni Isike. Na tukakubali, tukaacha kila kitu, tukasema sisi tupande hapo nyuma. Kampanda mtumishi wa Mungu kutoka Kigoma, huyo akanipanda na mimi kutoka Dar es Salaam, huyo. Tumefika mahali hapa, tumekuletea habari njema, habari njema ambazo zitakuweka wewe kuingia katika ule ufalme, katika ule mji wa raha, katika ule mji ambao neema ambayo umepewa kuishi nayo hapa duniani inatosha kabisa. Itakuwa ni huzuni wakati nitakapoona kwamba niliyemtazamia, jamani, mbona Antoni simuoni, yuko wapi? Antoni, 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 Antoni haonekani. Antoni ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku hiyo ni siku ambayo wewe unapoondoka hapa duniani, hakikisha njia yako imetengenezeka, na inatengenezeka kwa jinsi hii.
Amen.
Kila mwanadamu ana malaika anayetumika kwa ajili yake, na wako malaika ambao watakao kuja kukuchukua jiano kwa ajili yako pale mpakani, kwamba unaingia wapi, na mahojiano yatakao kuweko pale ni majibishano yatakao kuwa yanajadiliwa na kushindaniwa kwa hoja. Hoja ni hoja gani? Ya matendo yako hapa duniani, maneno ya vinywa vyako na yale ambayo ulikuwa ukiyaishi. Hizo ndio hoja. Hoja kwa sababu gani? Kila ambacho ninachokisema hapa duniani kinaandikwa. Taarifa zangu zipo. Kuzimu wana taarifa zangu na mbingu wana taarifa zangu. Kwa hiyo atakayetoka kuzimu atakuja na taarifa zangu, na atakayetoka kwenye mbingu atakuja na taarifa zangu. Kwa hiyo ni nguvu ya hoja ndio itakaoniingiza mimi ninakostahili. Ndio maana nikasema hakutakuwa na mjadala wala mazungumzo, kwa sababu kama maisha yangu yamekuwa ni maovu, na nikisema ni maovu sizungumzi habari ya majambazi wanaovuta bangi, sizungumzi habari ya majambazi wanaovunja benki, Nazungumza na wewe unayesema uongo pia mdogo. Nazungumza na wewe unayeona shilingi ya mtu ukachukua. Nazungumza na wewe ambaye unayemsonya mtu. Nazungumza na wewe ambaye uliyekaa na unafiki. Nazungumza na wewe unayecheka na mimi alafu kinipa mgongo unanisengenya. Hizo ni hoja. Nazungumza na wewe unayeniona mimi nimekula chakula leo na wewe hujakula alafu kisha ukaanza kuumia ndani ya moyo wako. Hizo ni hoja. Ninazungumza na wewe uliyebeba hila ndani yako. Hizo ni hoja. Waache wale wanaovunja mabenki, wewe hujavunja, lakini ziko hoja za msingi ambazo zinashindaniwa pale katika mpaka ule. Na hoja hizo ndio maana tumekuletea Yesu ili usije ukakutwa na mashindano hayo katika mpaka ule.
Hallelujah.
Usije ukakutwa na hayo. Na ili usikutwe na hayo, una wajibu wa kufanya maamuzi sasa.
Amen.
Tuna hizi siku mbili zimebaki, tuna leo, tuna na kesho. Nafasi ni ya kwako wewe, kwamba unataka nini. Unataka jina lako lifutwe, unataka taarifa zako zifutwe katika kuzimu ili zibaki zimeandikwa katika ufalme wa Mungu, ili hata siku unapoondoka mahali hapa, yule mjoli anayetoka kuzimu awe hana taarifa yoyote ya kuja kuhojiana na malaika anayetoka mbinguni. Kwa maana hiyo asionyeshe sura yake kwenye mpaka ulioko wewe. Aje malaika kukuchukua na ukaenda. Hicho ndicho ambacho tunachokitafuta, na ndio maana tumemleta Yesu mahali hapa. Hatuko hapa kwa ajili ya kueneza dini, tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza Kristo Yesu, maana Kristo Yesu ndiyo atakayeweza kutuingiza mbinguni, kwa sababu yeye alisema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka Kristo Yesu awe njia, upite katika barabara hiyo, ili katika barabara hiyo Kristo Yesu aweze kutuma malaika zake na waje wakakupokee na kuondoka na wewe kwa shangwe na furaha na vigelegele, ukielekea paradiso kukutana na watakatifu wenzetu ambao wako kule tayari wamekwisha tangulia. Ama unataka kukaa na maisha ambayo tumeyazoea kuyaishi, alafu siku hiyo kuwe na mashindano mahali pale, ama hata usimuone hata huyo malaika aliyetoka mbinguni, ukutane na yule aliyetoka kuzimu, anasema wewe ni mali yangu, na wewe ulitoka hapa, ulikuwa unaenda kanisani kila Jumapili na kila siku ukifikiri kwamba unaingia mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo huku duniani mwili wako unakuwa umebaki huku, wanasema alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili, jamani alikuwa anaimba kwaya huyu, jamani tena alikuwa, jamani alikuwa ni kiongozi wa hivi, alikuwa anampenda Mungu, anamtumikia Mungu. Usipige ngumi hewa. Lenga ukijua umelenga nini, ukiishi maisha yanayompendeza Mungu, ili siku wakati wako duniani wakisema jamani, aliyekufa ni jemedari, aliyekufa ni jenerali, aliyekufa ni mtumishi wa Mungu, na iwe kweli katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wale watakao kupokea na wao wanakupokea kama jenerali, huku wanakuaga kama jenerali, na wanaokupokea wanakupokea kama jenerali. Usiagwe kama jenerali na ukapokelewa kama mtumwa wa kupigwa mateke na kusukumizwa kwenye shimo la uharibifu. Maamuzi ni ya kwako. Mimi nimesema na wewe, Yesu Kristo amesema na wewe. Ameweza kukuletea mwanamke Msamaria ambaye pamoja na ukahaba wake, lakini siku alipokutana na Yesu akayasikia maneno ambayo Yesu alisema habari zake, alibadilisha mwelekeo, akabadilisha na mwenendo. Na ninaamini kwamba kwa haya ambaye Kristo Yesu amesema na wewe, utakuwa tayari kufanya hivyo. Ninatamani uweze kufika katika mpaka wa ulimwengu wa damu na nyama wa kuishi na mpaka wa rohoni, tukiwa tunaelekea katika uzima wa milele tukiwa na shangwe. Haleluya!
Amen.
Tusimame.
Amen. Hallelujah.
Nitaomba, nitakuwa na maombi ya aina mbili.
Hallelujah. Hallelujah.
Nitakuwa na maombi kwa sababu najua wako watu ambaye wameokoka lakini bado hawajajua maana wokovu ni nini. Wako watu wanafikiri kwamba wokovu ni kwenda kanisani, kuhamia kanisa fulani la wokovu, kwa hiyo mimi nimeokoka. Lakini wokovu pamoja na hayo, ukikaa hapo ili ufundishwe, uelekezwe, wokovu ni maamuzi yako. Na yamkini umekuwa ukiishi bila maamuzi, basi nitaomba na wewe ili uweze kuwa na maamuzi yaliyo sahihi na kuweza kusimama na Kristo Yesu. Na nitaomba na wewe pia ambaye hujampa Yesu maisha yako, wewe uliye nyumbani, kokote uliko unakosikia sauti hii, isikie na ufate maneno haya. Neno hili linakufuata mpaka uliko, na maombi haya yatakufuata mpaka uliko, maana neno la Mungu Ni uponyaji, ni ukombozi, na linatembea masafa. Tunaombeaga sala ya toba kwenye simu. Juzi alinipigia mama mmoja usiku saa 3. Nikasema jamani, simu hii ni namba ni ya nani siijui. Nikampigia saa 4. Na ni nani wewe, unataka nini? Naomba uniongoze sala ya toba. Nikamuuliza wewe ni nani na namba yangu umepata wapi? Nimesoma kitabu chako, naomba uniongoze sala ya toba. Kitu gani kimekusukuma? Na kama vile anafukuzwa anakimbizwa. Tukaomba kwenye sala ya toba, nikamwongoza sala ya toba kwenye simu usiku ambaye alfajiri yake ndio naondoka kuja huku. Na yule mama ameokoka. Kwa hiyo sala ya toba inakufuata huko huko uliko. Hata kama ukufika viwanjani, funga macho yako huko uliko, jiweke tayari. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme yuko tayari kuingia ndani yako. Amekuja mahali hapa na leo amekuja na ujumbe huu, anautaka moyo wako. Sasa nimefika wakati wa wewe kumpa moyo wako. Mpe moyo wako, mwambie nimekupa moyo wangu ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wewe ambaye maisha yako yamekuwa ni ya nusu nusu, waishiishi tu kama vile huelewi unaishi vipi. Taarifa za leo ni kwamba badilisha mwelekeo wa maisha yako na uishi katika kanuni za Mungu ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu na usiishi kwa hasara. Kwa hiyo tutaomba, alafu tutaomba kwa ajili ya yeyote mwenye hitaji, kwamba ni mgonjwa, una hitaji gani, una tatizo, tutakuja kwako, tutaomba pia kwa ajili ya hilo.
Haleluya.
Na wewe uliyeko nyumbani kwako una mahitaji yako, utaweka pia mkono kifuani mwako tutakapoanza kuomba maombi ya mahitaji, na Bwana atakutana na wewe. Nitaomba na wale ambao waliorudi nyuma. Naomba wote tulioko mahali hapa tuinue mikono yetu juu, mkono mmoja weka kifuani. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Haleluya.
Asante kwa ajili ya neema ya pekee na ajabu ambayo umeileta katika mji wa Isike.
Asante Mwokozi,
Ninajua kwamba ni mapinduzi ya kipekee unayokwenda kuyafanya mahali hapa, ambaye ameanza kufanyika katika ulimwengu wa roho.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante.